Karibu sana. Moja kwa moja nianze na gazeti la Uhuru ambalo linaandika ukweli daima, Lipumba achia ngazi, mgogoro mzito wa tikisa, Maalim wa charuka, chanzo Lowassa duni na usanii wa Ukawa, Mbowe nimekwama kumshawishi Dr. Slaa, Masha wachana Lowassa, vigogo Ukawa, viongozi wa dini wawaonya kwa kauli zao. Taarifa zaidi ukurasa wa 3. Lakini pia kuna taarifa ambayo inasema Magufuli kuliteka jiji, anachukua fomu za urais NEC leo, Mzee Mangula Kinana kumsindikiza, Nape awavaa vigogo maslahi, wagombea ubunge udiwani kuchujwa, wanaohujumu CCM waonyeshwa mlango. Taarifa zaidi ukurasa wa 4. Na hapa katika habari picha kuna picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akiwasalimia wakazi wa mji wa Tanga waliojitokeza jana katika mkutano wa hadhara ambapo aliwaaga. Ilikuwa ni kuanza kwa wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Basi moja kwa moja nami niingie katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukurasa wa 3 ambapo taarifa zilizo ukurasa wa mbele zimeandikwa. Profesa Lipumba achia ngazi. Taarifa hii inasema wakati mgogoro mzito ukiendelea kukipasua Chadema, hali ni tete ndani ya chama cha CUF, na habari za kuaminika zinadai Profesa Ibrahim Lipumba amejiuzuru wadhifa wa mwenyekiti wa chama taifa. Habari za kuaminika zinasema kuwa Profesa Lipumba ameachia wadhifa huo kutokana na kuibuka kwa msuguano mkali baina yake na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad. Ijumaa, Maalim Seif aliitisha kikao cha dharura ikiwa ni saa chache baada ya kurejea kutoka nje ya nchi, ambapo masuala kuhusiana na ushirikiano wa vyama vinavyounda Ukawa yalitawala kikao. Taarifa nyingine basi zipo katika ukurasa huu, lakini kuanza kwa wiki ya nenda kwa usalama barabarani na wito wa Rais Jakaya Kikwete. Rais Jakaya Kikwete amesema kuna haja kubwa hivi sasa kuwashughulikia madereva wanaovunja sheria za barabarani kwa kutofuata taratibu zilizowekwa ili kuepusha ajali na kunusuru vifo hapa nchini. Pia ameliagiza Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kuanzisha mfumo wa ulipaji faini kwa njia ya benki na mitandao ya simu za mkononi ili kupunguza ushawishi wa vitendo vya rushwa kwa askari wa usalama barabarani. Hilo ni gazeti la Uhuru. Nikiliweka kando gazeti la Uhuru na nalikamata gazeti la Tazama. Gazeti la Tazama linaandika Mbowe kupandishwa kizimbani. Mbowe kupandishwa kizimbani, wanachama wadai chama chao kimeuzwa. Sasa mkutano mkuu wajipanga kumkataa Lowassa. Taarifa zaidi ukurasa wa 2. Na katika habari nyingine, Dr. Slaa arudishwe. Ni habari ambayo imewekwa katika ile fungua semi na funga semi. Alafu kuna taarifa nyingine inasema Freemason wanavyotumia vibaya makundi ya kidini, waichukulia dini ya Kikristo na biashara, dini ya Kiislamu na ugaidi. Kuna taarifa pia ndani huko zikisema wembe ule ule wa Dodoma utakuwa na makali yale yale. Ziara ya Obama Afrika ni jitihada za kuipiku China na sera ya elimu na Tanzania iliyoendelea. Hizi ndizo changamoto 10 za rais ajaye. Taarifa zaidi ukurasa wa 2. Lakini nikienda ukurasa huo wa pili, Mbowe kupandishwa kizimbani, Tazama wameandika wakati katibu mkuu wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa akielezwa kuachana na kile kinachoitwa siasa uchwara za ndani ya chama hicho, sintofahamu nyingine imeibuka baada ya baadhi ya wanachama na viongozi wa chama hicho kukusudia kumpandisha kizimbani mwenyekiti wao Freeman Mbowe. Kwa wiki sasa vyombo mbalimbali vya habari nchini vimekuwa vikiripoti kwamba Dr. Slaa ameamua kujivua ukatibu mkuu wa Chadema, ikiwa ni pamoja na kujiuzuru wanachama wake na siasa za nchi kwa ujumla wake, kutokana na kile anachokisema ni kutii dhamira yake ambayo daima imekuwa ikisimamia maadili na uadilifu anaouamini katika maisha yake yote ya kisiasa. Naliweka kando gazeti la Tazama na sasa nalikamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wameandika Chadema yamweka pembeni Dr. Slaa, mwenyekiti wa wenyeviti wa CCM atambulishwa, wengine wawili wamfuata Lowassa. Peter Kisumo afariki dunia na panga urais CCM la hamia kwa wabunge, Mzimbabwe aishangaa Simba kuhusu usajili. Na pia katika habari picha hapo inaonyesha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Mgana Msindai akiwasalimu wajumbe wa Baraza Kuu la Chadema baada ya kutambulishwa jana usiku. Kushoto waliokani mbunge wa Arumeru Magharibi Goodluck Ole Medeye na kada wa CCM Matson Chizil.
Peter Kisumo fariki dunia. Taarifa inasema muasisi wa TANU na baadaye CCM mzee Peter Kisumo amefariki dunia. Mwanasiasa huyo mkongwe nchini ambaye aliwahi kushika nyadhifa kadhaa katika serikali ya awamu ya kwanza alifariki dunia jana saa 1 usiku katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nikizifuata taarifa zingine, Chegeni adai kufanyiwa figisu figisu Busega. Taarifa hiyo ikitokea huko Dana mkoani inasema matukio ya kura za maoni CCM yameendelea kukumbwa na vituko katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo kutokubali matokeo na kuharibu nyaraka za kura kutokana na malalamiko ya kuwapo mizengwe na upendeleo. Katika jimbo la Busega, matokeo yaliyotangazwa juzi yalikataliwa na nyaraka kuchanwa. Mmoja wa wagombea hao Dr. Raphael Chegeni alidai kuongoza kwa kura 12,950 dhidi ya mpinzani wake Dr. Titus Kamani aliyepata kura 10,797. Dr. Chegeni alisema ana matokeo kutoka kila kituo ambayo hayaendani na yale yaliyowasilishwa na CCM, hali aliyosema inaleta wasiwasi wa viongozi kumwandaa mgombea wao. Basi habari hii iko kwa urefu kabisa, unaweza ukaipitia hapa katika gazeti la Mwananchi kuweza kupata yaliyomo kwa kina. Na panga la urais CCM kuhamia kwa wabunge. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitatumia panga lile lile lililokumba kumpata mgombea wake wa urais katika